Mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja? Oh, ye already kako na mimba.
Hmm?
Kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already. Huyu ni mtoto mdogo, 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Wacha nikwambie. Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa, 11 akiwa na mtoto kwa mgongoni,
Miaka 9. Mtoto wa miaka 11.
Unafurahia?
Akiwa 9 ameolewa.
Unafurahia na utafuata hiyo.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Sawa,
Uko? Uko na miaka ngapi wewe? Eh?
Hmm? Eh? Eh?
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14.
Hey.
Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake.
Patie birth certificate yake mzee.
Birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi? Wewe Wamba, wewe ndio baba.
Sasa wewe ndio baba.
Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba?
Ni baba yake inaitwa hivyo, lakini
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Ni wewe?
Si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hiyo uliforge wapi? Mzee, bwana angalia hapa. Hii si ni Abdi Gafar, Abdi Gafar, Ahmed Ahmed, Yusuf Yusuf. Wewe unakula mtoto. Mzee, umechukua mtoto. Eh? Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda aka fake birth certificate ndio hii.